Ona exclusive tuko mitaa ya Sinza hivi. Kikubwa zaidi ambacho kimetuleta ni birthday party ya Mr. T Touch.
Mzee wangu, mzee wangu nakuona.
Ni aje mzee wangu?
Shwari kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Happy birthday kwanza kwako mzee.
Nashukuru Mungu kwa kuniongezea umri. Umeelewa?
Very sure.
Unamwona mtoto. Sasa unanikagua nini?
Ulitegemea kwamba itakuwa hivi Tashi?
Nikajua imeshaanza kukauka.
Umeelewa? Nashukuru Mungu kwa kuniongezea umri, afya njema. Unajua tunapokutana kama hivi ni jambo la kushukuru.
Happy birthday Tita. Yeah, very sure.
Asikudanganye mtu.
Yeah, very sure.
Leo tunaona vitu vingi tu vinatokea. Unajua, unaweza ukaamka ukaambiwa fulani hayupo bana. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu.
Okay. Bwana Mr. T, na mimi ni mkweli eh? Utatuambia hata umri wako.
Sasa hivi natimiza miaka 30.
30.
Yeah.
Kweli hayo?
Kwa nini wewe uongo?
Maana wengine wanaficha, wengine wanapunguza na nini.
Kwa nini wafiche? Kwa nini ufiche umri wako?
Imekuwa ni kawaida kwa mastaa haswa Bongo nakuta anaficha kwanza hata umri wake kwanza.
Kwa nini ustaa wako kufanya ufiche umri?
Wewe unadhani ni kwa nini?
Labda nikuulize wewe ambao unahoji watu wengi wanaficha umri, kwa nini?
Mtu anakuambia tu iwe private.
Kwa nini wewe private? Mimi na miaka 30 sasa hivi. Yeah.
Unajivunia nini Mr. T Touch kwa miaka 30?
Hii najivunia vitu vingi. Tayari nishakuwa Mr. T Touch. Kila mtu, hata wewe umekuja hapa kwa sababu tayari mimi ni T Touch. Umeelewa? So najivunia hata hicho pia.
Okay.
Yeah.
Naona uko na
Anapumua vizuri, anajivunia, anapumua vizuri,
Yeah.
Ana afya njema.
mzima Kwa hiyo pia
Afya njema.
Yeah,
anajivunia
Yaani najivunia
afya
sana.
vitu vingi.
njema. Tashi, uliwaza kwamba lazima watakupiga maji washikaji zako nini?
Yeah. Ni wapuzi.
Alafu Moko sasa alivyokuwa mjanja birthday yake alifanya studio tena zindua studio mpya kana kandani tu atoki nje kupigwa maji.
Walichomfanya. Mimi si nilikuwa Mbeya, nilikuwa naona. Hivyo nadhani watu wanaweza kukuacha salama, kakudanganya nani?
Kwa ilikuwa ni swala la muda tu hata kwako.
Yeah, kabisa.
Brother, of course kwenye Vogue letu pale kuna nguo za kubadilisha mkubwa. So issue yani. Yani mkubwa akiingia kwenye Vogue pale anabadilisha nguo zake vizuri kabisa. Happy birthday, yeah. Happy birthday to you. Brother amefikisha miaka 30. Fine yani. Unamwona afya njema mkubwa, angalia madodi ya kutosha, milioni 19 ziko shingoni. Yani so issue yani. Mkubwa akitoka hapa tunaenda pale kama upepo yani. Yani kama upepo.
Okay.
Okay. Yeah, happy birthday bro.
Yeah.
Mr. T umekuwa ni moja kati ya maproducers akisema kwamba amekaa kwenye game kwa muda mrefu pia, lakini kuna muda unapotea Dar es Salaam, unaweza kukaa mikoani. Mtu ajiuliza Mr. T Touch mikoani kuna nini, ana vimeo vyake au ana biashara zingine anazifanya, lakini pia nataka nifahamu namna ambavyo ume maintain. Producer wengi akipotea kesho namkuta katika standard fulani ambayo da mpaka nasema jamaa alikuwa producer yule. Lakini wewe kila siku siku zinavyozidi kwenda unaweza kupotea, ukirudi uko vile vile zaidi umeimprove. Kitu gani kiko nyuma Mr. T?
Mimi ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi ninapofanya uproducer wangu, siamini kwamba kuna producer mpya hatotoka. Hicho kitu sijawahi kukiamini.
Umesikia Moko?
Kwa sababu ngoja leo kuna producer huyu ni Moko, lakini Moko hataki kuamini kwamba hatatoka producer mwingine. Mimi nimekuwa kwenye game, nimeshuhudia producers wengi wakitoka, sijui unaelewa, wakipotea, umeelewa, kipindi ambacho mimi nipo. Kwa hiyo sans naielewa na naikubali. Unajua kwa sababu gani naikubali? Naikubali kwa sababu tunafanya game ambayo inatakiwa kuwa na changamoto.
Yeah, chemistry.
Sijui unanielewa? Hatutaki kufanya tu game eti kila siku mtu akiimba eti kidogo eti ngoma imeiti, sijui lazima uumize kichwa kwamba hapa napiga kitu gani.
Napiga kitu gani? Yeah.
Umeelewa? Ili mwisho wa siku watu wakuone pia na wewe ni mpya. Lakini eti kwamba eti umepiga tu pa kwa sababu watu washazoea eti wewe ni T-Touch, basi eti nyimbo imeiti. Mnaga mambo ya hivyo. Yaani kitu kikubwa ni kwamba sisi, mimi nishawahi kuuliza swali kwamba kwa nini unaona siku hizi producers wamekuwa wengi? Mimi natamani kila mtu awe producer.
Yeah, very sure.
Natamani hicho kitu.
Very sure.
Unajua kwa sababu gani natamani?
Yeah, very sure.
Natamani kwa sababu itanipa mimi akili kubwa, sio stress. Kwa sababu nikikubali kwamba kuna Moko anatengeneza hit, eti mimi nipate stress. Eti kwamba kwa sababu Moko anatengeneza hit. Moko inatakiwa awe pia, unajua watu wanachokosea. Wewe ukiwa mkubwa inatakiwa pia wadogo wao wanakuinspire pia. Sio kwamba watoto wadogo wakuangalie wewe unavyo inspire.
Yeah.
Wadogo ukikubali wadogo wao wanakuinspire, wewe pia utakuwa. Sijui unanielewa? Kwa sababu usipokubali wadogo wakakuinspire, ina maana wewe utakuwa huna kitu kipya. Imagine producer ana uwezo kutengeneza nyimbo zaidi ya 30 kwa mwezi mmoja au nyimbo 25, 20. Hao maproducer wanaelewa wanachokiongea. Tofauti na msanii, msanii akitoa nyimbo moja anaweza kukaa nao miezi mitatu miwili. Umeelewa?
Kwa hiyo ina maana producer creativity yake inatakiwa kuwa kubwa sana.
Yeah.
Unapataje hiyo creativity ya kila siku?
Very, very sure.
Lazima usikilize na wenzio wanafanya nini, kwa sababu huwezi kuwa unafanya creativity tu kwa sababu eti kichwa chako, kwa sababu eti wewe labda una kipaji. Kipaji peke yake hakisaidii, kwa sababu si kuna watu walitu inspire, tuliwasikiliza, tulivyowasikiliza tukafanya vitu. Tunapofanya vitu kuna wengine tunawa inspire. Wale wanaokuja wanakuja pia na vitu vipya, na wao pia inatakiwa inabidi wao wanatu inspire pia kuwasikiliza. Kwa sababu mimi naamini kila producer ana kitu chake. Kila producer ukimsikia, mimi naendaga kwa maproducer wadogo sana, hawana hit hata moja, lakini anajifunza kitu.
Yeah.
Kwa nini? Mimi ni mkubwa.
You adapt something.
Sema tu kwa sababu mimi inawezekana ni mkubwa, kwa hiyo vitu vyangu vimeshakuwa branded tayari. Yaani mtu akitoa nyimbo anajua hii nyimbo inatoka kwa T-Touch. Sio, umeelewa?
Yeah.
Lakini sio kwamba eti kwamba mimi naweza kuwa tu eti ndo mkali kuliko producer wote, haiwezekani. Lazima watu.
Mr. T, kumekuwa kuna malalamiko ambayo yapo kutoka kwa wadau lakini pia maproducers wengine wa muda mrefu kidogo kwamba producers wa Bongo sasa hivi design kama vile wanauua sasa muziki wa Bongo Flava kwa kuadapt muziki ya mbele. Wewe ni moja kati ya maproducer ambao una sound yako ya kibongo Flava zaidi, lakini pia hao maproducer wa sasa ndio ambao wanapelekewa hizo lawama kwamba wao wana adapt muziki wa mbele, let's say kama sasa hivi amapiano inavyokuja. Maproducer wapo wa Bongo sasa hivi wanapiga amapiano. Mabadiliko ya muziki ya hivi na lawama ambazo wamekuwa wakitoa legends, unadhani ni sahihi au bado nao wanakuwa na mindset kwamba inabidi tufanye kama wao?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mziki kama wa mapiano ni mziki ambao ukisikia biti za mapiano 4 lazima utazisikia vile vile. Hiyo ni trend. Na trend ni lazima tukubali ije. Hatuwezi kuizuia. Unaizuiaje trend? Leo mimi naweza nikavua nguo zote hapa. Unajua ni trend tayari, umeizuiaje? Ni trend tayari hiyo. Naweza nika inspire watu jue kuvua nguo ujue. Usishangae. Na kuna watu wapo kwenye mziki kwa sababu wanaangalia vinavyofanyika na wao wafanye nini? Sijui unanielewa? Kuna watu hawaamini katika uwezo wao, wanaamini katika kusikiliza na kufanya au kukopi. Sijui unanielewa? Kwa sababu sio kila producer anatumia feeling yake. Kila producer ana uwezo wake. Na mimi si diss kwa sababu eti kuna producer wengine wanakopi. Si diss, ila naiweka sawa kwa sababu ndo njia ya kila mtu kupenya katika style yake. Huwezi kumwambia wewe usikopi, unamzuiaje asikopi? Unamzuia vipi sasa? Wewe ni nani kwenye mziki wake? Yeye anajua kwenye maisha yake anatafuta nini. Ndio maana kuna wasanii ambao anaweza kakopi nyimbo ya nje, sawa, akaiimba yeye. Akishaimba ile nyimbo inakuwa hit. Tayari watu wameshaipenda. Wewe unaweza kuzuia watu wasipende? Unaweza kaenda mbele ukamwambia jamani msipende hii nyimbo. Ukaenda da msipende hii nyimbo kaiga, wewe unaweza? Tayari imeshakuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku trend inavyokuja ni lazima tuiangalie hii trend ina faida gani au ina hasara gani. Kama ina hasara ni vyema kila producer kufanya vitu vyake. Kama ina faida, wale wanaohisi itawafaidisha wafanye, waende, kwa sababu tunaamini kila kitu kinakuwa kinapotea. Kama hizo wa mapiano, kulikuwa kuna makwaito yale, makunaga, sijui ni kila mtu anataka kuimba nyimbo kama hakunaga. Lakini sasa hivi hamna mtu anayeshughulika na hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kuna watu wana akili tu ya kibiashara. Sio kila mtu anataka mziki wake udumu. Mwingine anataka mziki wake ubenki kwa muda huo, amalizane nao aondoke. Sijui umeelewa? Na kuna mwingine ambaye yeye anataka afanye mziki aache legacy. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wako tofauti hao watu. Kwa hiyo anayetaka trend afanye trend, anayetaka legacy aache legacy, vitu viendelee. Kwa sababu hatulimitiani katika kufanya mziki.
Mr. T, kuna msemo mmoja huwa unakuwepo kuwepo sana, unasema kwamba kuna wasanii walishafanya kazi na Mr. T, walifanya vizuri sana wakatoa hit song nyingi sana, lakini baada ya kutoka kwenda kuchange au kufanya kazi na maproducers wengine wanashindwa kupata ile ladha ambayo kupata ile kick, ile kitu sema kwenye kufika kwenye peak ambayo Mr. T alikuwa anaweza kuwapeleka. Nataka kufahamu nje ya kuwa tu producer, kitu gani ambacho unamchangia sana kwa msanii, labda kumtengeneza kuwa unique na kufanya kazi nzuri zaidi?
Mimi sidhani kama kuna kitu naweza kumsaidia msanii zaidi ya kumtengenezea beat kali na kumfanyia mixing kali na mastering kali. Sidhani kama kuna kitu naweza tofauti na kina Moko ambao wanaweza kawaandikia wasanii wakafanya nini.
Lakini
Yeah, mkubwa umemaliza, mkubwa umemaliza.
Mimi siko hivyo. Umeelewa?
Blaza.
Tulia kwanza. Mimi nadhani ni ubora tu wa kazi.
ushakutana nayo hii kwamba Fulani katoka kwa Mr. T bwana, sasa hivi afanye kazi na Mr. T, dama ameyumba kinoma.
Inawezekana wewe mtu wa nje unaliona hilo, lakini mimi si kiukweli, wewe ndo unaniambia, sijawahi kuliona hilo. Inawezekana wewe mtu wa nje unaliona. Inawezekana mimi niko uwanjani sioni mpira nao ucheza. Wewe uko nje ya uwanja inawezekana unaona hicho kitu, lakini kwa upande wangu mimi sijaona hicho kitu.
Okay.
Yeah.
David Makodi, wewe kati ya wasanii, kati ya maproducer ambao tunasema tumekufahamu kupitia Mr. T pia. Naweza nikasema hivyo kwa upande wangu mimi. Nataka kumwambia neno moja tu Mr. T kwa kipindi chote ambacho umekuwa naye, lakini pia unaendelea kuwa naye na kukufanya pia hata utambulike kwa wachache ambao unatambulika kwa sasa.
Ni maproducer wachache kwanza wenye moyo kama Mr. T Touch tukiangalia, kwa sababu mpaka mtu akuamini yeye ni tena enzi hizo, yani tunasema yani Touch ana hit, unajua ukiongelea top 10 anaweza akawa na nyimbo 6, unajua. Lakini mimi bado nilikuwepo ndio na kipaji, lakini bado sijapata kusikika. Lakini Mr. T Touch kwa uzuri mmoja, yeye aliona umuhimu kwamba unajua mimi nampenda Mr. T Touch kwa sababu anajua thamani ya kipaji cha mtu. Tokea muda mrefu sana mimi nilikuwa nasoma chuo kikuu hapo cha Dar es Salaam. Touch alishakujaga amenikuta mimi hostel. Unajua akaja kuniambia lakini Makodi una kipaji, wewe tutafanya wote kazi. Mimi namaliza chuo. Umeona, break ya kwanza Touch aliniita akaniambia wewe njoo tufanye kazi. Unajua eh? Sio rahisi, watu wengi sana walitamani enzi hizo kufanya kazi na Mr. T Touch. Tokea kitambo hicho. Kwa hiyo kwa kitu kama hicho mimi nampa shout out sana Mr. T Touch. Yeye ametutengenezea. Ndio maana mimi nimesema hivi, hata siku naona mimi na studio yangu lazima picha ya T Touch iwepo kwenye reception pale.
Baba.
Baba, yani unajua tusiongelee tu kwamba kuweka tu ma legend sijui wa zamani kwa alichofanya, lakini Touch mimi ameniinspire sana na amenitengenezea connection ya kuaminika.
Tusiishie njiani baba.
Ukizungumzia Gusanisha, ukizungumzia sijui Maole, Maole unajua imekaa ndani miaka 4, lakini mimi Touch ndo wa kwanza kusemaga hii ngoma ni kali, na Touch ndo aliyosema hii jingo, wewe Makodi unatafuta jingo vipi? Na wakati jingo wako mimi namwangalia Touch, Touch nimekuja kwako nitafutie jingo. Akasema hivi, mbona pale jina lako alishasema Makodi ukiline, hii ndo jingo, unafanya nini? Touch yuko vizuri sana kwa kujua kitu kizuri. Umeona, ndo kitu kinamfanya aendelee kutengeneza hit kila siku. Sio kwamba kujua beat nzuri, kujua mziki mzuri. Kwa hiyo Touch hata mimi ningeweza kumweka kwenye position ambayo ni zaidi ya producer. Yeye aweze kuwa kwenye kamati ya kujua huu mziki vipi unaenda au na Touch mwenyewe kwa hiyo ni mwepesi. Kwa hiyo ana kipaji ambacho yeye ni tofauti. Genius, unajua.
Bwana Moko, neno moja kwa T Touch. Wewe ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia naamini umeona ukuaji wakati Mr. T anafanya vizuri zaidi, yani aseme anafanya vizuri, lakini alikuwa anafanya, kuna kipindi ambacho kiingilia top 10 ile nyimbo 5, 6, 7 za Mr.
Mbona usemi 10?
T hata 10. Sasa hivi ni wakati wako pia, ni wakati wako. Unajua kwenye riski kuna wakati pia, ni wakati wako. Chochote cha kumwambia Mr. T, na pia umejifunza nini pia kupitia yeye?
Labda watu wengi tu hawajui, lakini yeye mwenyewe anajua. Ni moja ya watu ambao mi safari yangu kipindi inaanza, ni moja ya watu ambao wanipa nguvu sana. Fanya hiki, fanya kazi na huyu. Kama unahisi muziki wako haujakaa vizuri, njoo nikusaidie kufanya hiki na kusafishia, fanya hiki. Unajua hivyo? Moja ya vitu ananiambia mara kwa mara kwamba unajua wewe ni producer ambaye unaweza sana kuchagua sound kali. Unajua unaweza kuwa producer ambaye unaweza kupiga vitu vizuri lakini huwezi kuchagua sound kali. Lakini yeye anapendaga sana the way nachagua sound, nikichukua hiki na hiki nikichanganya, anasema yani wewe una sikio sana la kusikia sound kali. Hiki kitu kitakupeleka mbali sana. Unajua hivyo? Kwa hiyo iko tukiona the way mimi nilivyokuwa nafanya creativity and support nafanyaje. Kwa hiyo ni moja ya brother ambao nimetoka nao mbali, wamenitoa mbali, tumefanya kazi pamoja, wamenipa moyo, wamenishauri bwana, huko ulipokaa mbali sana, hem sogea, sogea Sinza, kaa katikati ya mji, kuna kitu utakiona. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye safari yangu, ni brother.
Okay, sawa. Tachi, mimi na kitu kimoja kwa sababu producer mko wote hapa, nataka nijue kitu kimoja. Unajua kwa maproducer kuweka kiwango cha pesa cha kurekodi kwenye studio yako ni unahisi ni iko sawa hii au tunakosea?
Iko sawa. Unajua kila mtu anajua ameinvest vipi kwenye kazi anayoifanya. Umeelewa? Kuna mtu ambaye yeye ana, ujue, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna studios nyingine ni kali na ni kubwa kwa muonekano, kwa kila kitu, tofauti na maproducer ambao wengine wanajulikana wakubwa. Kwa hiyo kila mtu anajua kwenye biashara yake ka invest kiasi gani. Wewe kuna studio unaweza ukaenda, producer hata hajulikani akakwambia hapa kurekodi ni milioni 2 labda. Na unaweza ukaenda kwa producer ambaye anajulikana akamwambia hapa kurekodi 500,000 au 6. Kwa hiyo kila mtu anajua katika biashara yake ameinvest kiasi gani. Au ujue kuinvest sio hela tu.
Kuna watu wana invest akili. Na ukiangalia producers wengi wana invest akili kwanza. Na ndio maana process ya producer kuwa mkali lazima ainvest katika muda kwanza, kwa sababu anaweza akachagua fani nyingine ya kufanya na inaweza ikaja kumpatia hela pia. So producer tu, lakini unaanza kuinvest katika muda. Mimi nakumbuka wakati najifunza hata kugonga tu kiki na snare ile nanogewa, yani najikuta mpaka yani nimetoka shuleni na kimkoba changu hapa, najikuta niko na uniform mpaka saa 9 usiku. Umenelewa? Saa 9 usiku ndo nashtuka, saa 9 natakiwa nirudi home. Umenelewa? Narudi home. Ina maana pale nilikuwa na invest katika muda.
Muda, sure.
Umenelewa? Kwa sababu nilikuwa najua kwamba nina kipaji. Umenelewa? Unapopoteza sana muda, muda unaenda, muda unaenda, muda unaenda, baadaye unakuja unaanza kuwa mkali ile. Watu wanaanza kukuamini, lakini ulianza kuweka muda kwanza katika kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ukichukua ule muda wako ambao umeuinvest katika kile kitu ambacho unakifanya, inatakiwa ujue kwamba mafanikio yangu natakiwa niyatengeneze katika design gani.
Yes.
Ukiamua eti kuwa tu kwamba eti wewe kwa sababu ni producer kila mtu unamtengenezea ili watu wakujue au usikike, utakuwa hivyo hivyo.
Kwa hivyo.
Umenelewa? Utaona mafanikio. Lakini kumbuka muda, ujue producer anapokuwa mkubwa, kuna watu inawezekana hawakumwamini Moko kipindi anaanza, lakini leo hii anampigia simu Moko, Moko bwana nitumie biti fulani, nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, kwa sababu ameshaona Moko kafanya kitu fulani. Moko aliinvest katika muda. Anatumia akili gani sasa yeye kufanya ule muda alio uinvest uwe hela? Kwa sababu bado anaendelea kuinvest katika muda pia, kwa sababu ujue huyu anajifunza, Makodi anajifunza bado ujue. Mimi mwenyewe najifunza kila siku, bado tunaendelea kuinvest kwenye kujifunza muda huo. Sasa muda plus faida, umenelewa? Unapataje faida yako?
Okay.
Sijui umenelewa? Ndo hapo.
Sawa.
Yeah.
Mimi naomba nimuulize Moko. Tumeona leo hii Mr. T anajivunia uwepo wa Makodi.
Omi.
Sawa. Wewe una mpango gani kuhusiana na kudevelop pia ma producers wenzako ambao pengine watapiga hatua zaidi?
Baba hatari.
Labda pengine tayari kuna watu umeshawaandaa wako pale studio, wakifika msanii unaambia sikiza, hebu panga kwanza kick hizo, panga snare alafu nitakuja kumaliza.
Nadhani labda swala tu la muda, lakini mimi na watu wengi tu tena, watu wengi. Sasa hivi pale ambao wapo, hapa nimetoka nimeacha watu kama wawili, lakini wako wengi, wako zaidi ya wawili. Unajua sisi kwenye hizi kazi zetu tunaangalia mazingira jinsi gani ambavyo unaweza kumfanya kijana mwenzako naye pia baadaye akaja kuwa amefaidika na wewe. Career yako imewaingizia watu wengine riziki, kipato na vitu vingine, unajua hivyo. Mimi kuna watu pia walinishika mkono kipindi naanza. Kwa hiyo na mimi kuna watu lazima nawashikia mkono kipindi wao wanaanza kwenye safari zao, ili kesho na kesho kutwa hata wasiponishukuru mimi, familia zao zitakula, zitafanya mambo mengine. Kwa hiyo itakuwa ni bora kwao pia. Yeah.
Kuna mtu aliniambia kwamba kati ya maproducers ambao yani wao fame sio big deal sana, kikubwa zaidi anataka ni hela ukienda kwake. Yani ukimwambia sio, unajua mimi nitakutagi wewe mwanangu, mimi nakupeleka mjini, yeye sio sana yani. Ni Moko. Hivi umewezaje kulimaintain hili na bado ukapata heshima ya kufanya kazi na wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa?
Inasemekana lakini, si ndio?
Inasemekana.
Lakini mimi nadhani kupata pesa ni dream ya kila mtu. Tukiwa tunajifunza, T amesema swala watu wameinvest muda.
Moko.
Kipindi watu
Changamkeni kidogo, sio mnaojoji watu tu. Changamkeni kidogo. Chezeni hata mziki.
Umesikia bro? Kwa kipindi ambacho watu wameinvest muda kwa kitu wanakitarajia. Huwezi kuwa unategemea tagi for life. Wewe maisha yako milele unategemea tagi. Tunajua hivyo. Kwa hiyo lazima unafanya kazi end of the day kwa kitu unatarajia ukipate.
Sana.
Sio kama napenda sana hela, isipokuwa tunafanya kazi ili mradi zituingizie maslahi ya leo na kesho. Kwa hiyo natengenezaga mazingira hayo. Kwa hiyo kinachonifanya niendelee kufanya vizuri, watu, kazi zangu ni nzuri kwa sababu naamini hivyo, watu wanapokea kazi zangu, wanapenda, wanaenjoy, wanacheza muziki mzuri na vitu kama hizo. Lakini kwenye swala la pesa sio kasumba yangu. Kila
Namaanisha kwamba unajua kuna msanii upcoming anaweza akaja kwako na kipaji unamrekodia hata bure, si ndio? Lakini kuna msanii mkubwa ana hela kukulipa wewe hata milioni 3, milioni 2, kazi yake anaenda kuweka wewe anapata hela kwenye digital platforms, kwenye anapiga show anapata hela. Anakuja pale anakuambia Moko bwana, mimi masuala ya tagi, masuala nini, kwamba unafanya kazi na mimi kwa sababu mkubwa utaenda. Hii ndio ambayo naizungumzia zaidi hapa. Kwamba Moko yeye issue kwa masuala ya fame yeye, yani kuachawa msanii kuna
mimi nachoona fame ambayo niko nayo ili ingetosha kufanya nini naingiza pesa. Fame itaongezeka. Unajua ukifanya kazi na msanii akikupa pesa na akaendelea kukutangaza, na maana ni bora kwa kweli mara mbili.
Sio lazima asikupe pesa ndo akutangaze, hiyo sio lazima. Unajua hivyo? Mimi nadhani ilikuwa vizuri zaidi kama wasanii wangekuwa wanaona kabisa kwamba sasa hivi tulipofikia producer anatakiwa apate pesa nyingi. Kwa pesa nyingi upate na fame upate. Sio naambia tu nataka nikupe fame tu afu nisikupe hela, nikupe fame tu nisikupe hela. Sioni kama ni issue.
Moko.
Kuna kitu kimoja hivi naamini hapa mtanijibu wote. Sawa? Msanii, sawa, msanii wanasema kwamba kuna producer, let's say sasa hivi Mr. T anafanya vizuri. Wasanii wote kwa Mr. T. Mr. T ana project za wasanii wakubwa 50. Moko mdau umekaa zako ghetto, umekaa zako studio. Haya, Moko anafanya vizuri, wote kwa Moko. Hii inachangia kumshusha msanii, producer hasa kwenye kuutilize resource yake kichwani. Yaani mfano unakuwa na project nyingi za msanii mmoja.
Naomba hilo swali nijibu. Inategemea na wewe unaweza. Unajua huyu Moko, sio kila msanii kafanya kazi kwa Moko. Sio kila msanii kafanya kazi na Makodi. Sio kila msanii kafanya kazi na mimi.
Lakini
Mimi sijafanya kazi na Zuchu. Mimi sijawahi kufanya kazi na Rayvanny. Mimi sijawahi kufanya kazi labda let's say labda na Alikiba. Mimi sijawahi kufanya kazi labda na Diamond. Mimi sijawahi kufanya kazi labda na hao wote nakutajia a list ya wote ujue. Sijui maana na mimi ni producer ambaye sio kwamba biti yangu hataweza kuimbia Alikiba au biti yangu hataweza kuimbia nani. Ndio maana wanakwambia ili upenye inatakiwa ujue msanii gani nikimtumia biti gani inaweza kumfaa. Kuna producer amini anamtumia msanii biti hata 20 achague hata moja.
Sure.
Alafu kuna producer anamtumia kiintro tu jinsi alivyopiga na Lawaka msanii. Eh bwana hiyo. Kwa hiyo kila msanii ana producer ambaye anaweza kufanya naye kazi. Sijui unanielewa? Inategemea na ule producer ametengeneza feeling gani kwa kumwangalia yule msanii ambaye anafanya naye kazi. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Always watu wanataka vitu vizuri. Amini usiamini, hata itoke hit song gani watu watataka nyingine. Hata itoke gani watu watataka nyingine. Hata itoke kwa sababu kwa hiyo hii inaweza kukupa picha kwamba huyu kapita huku, mimi nipindukie wapi? Umeelewa? Swala moja rahisi. Lakini kuna producers ambao wakiona kuna wasanii hawafanyi kazi kwao wanapagawa. Anaona kama hii hasa hao ni producers ambao wanategemea labda msanii fulani. Unajua kuna producer anategemea nikifanya kazi na msanii fulani ndio inakuwa poa. Yule msanii akija kuwa afanye naye anahisi kama wakati yeye ni producer ambaye anaweza kufanya creativity yoyote na akafanya msanii yoyote akatoka.
Hata kwa wasanii mdogo
Hata msanii mdogo. Mimi nimeweza kufanya kazi labda tuseme na kina Billnass hawajatoka, hawajakuwa wasanii wakubwa. Lakini mimi nilikuwa naamini katika wana mimi, Billnass ukipita humu mbona mambo yanakuwa? Na kweli inakuwa. Umeelewa? Lakini yeye Billnass wewe unaamini biti la Chafupozi. Sawa, hawezi kuliimbia jinako, au hawezi kuliimbia nani? Hawezi kuliimbia msanii yoyote mkubwa au ligi ndogo sijui nini, lakini ni ile katika kuamini bwana, tutengeneze vitu vizuri, kwa sababu kule kimetoka kizuri, haina maana huko kikitoka kizuri watu hawatapokea. Watu watapokea, watu wanataka vizuri tu.
tu.
Kwa hiyo usichanganyikiwe producer eti, bwana yule nilikuwa namfanyia kazi naona sasa hivi afanye kazi kwangu, umepagawa, huwezi kutengeneza beat, umeisha.